Huyo Samia Suluhu Hassan, ambapo hii leo amewapisha mawaziri aliowateua katika mabadiliko madogo ya baraza la mawaziri nchini humo.
Daktari Mohamed Ali Hafidhi, raia wa Tanzania alifariki kutokana na ugonjwa wa Ebola, amezikwa nchini Uganda kwa ushirikiano wa serikali ya Tanzania na Uganda, kwa idadi ya maambukizi Uganda ikifikia 43.
Bunge la Urusi limeidhinisha mswada unaotambua kujitenga kwa maeneo manne ya Ukraine na kuwa sehemu ya Urusi. Wachambuzi wana mtazamo gani?
Ni vitu ambavyo vilikuwa vikitarajiwa, ni vitu ambavyo viliandaliwa kama ni mpango maalum wa Putin. Hivi sasa matokeo yake yametokezea kama vile ilivyotarajiwa.
Na mawaziri wa mazingira kutoka zaidi ya nchi 50 wanakutana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kujadili athari za mabadiliko ya tabia nchi.
Viwanjani, mshambuliaji Erling Haaland amekuwa wa kwanza kufunga hat-trick tatu mfululizo ligi kuu ya England.
Mabeki wana kazi kubwa kwa sababu hatabiriki anasimama wapi kwa muda gani, yaani muda wowote anaweza akafunga magoli.
Sikiliza makala ya spoti hapo baadaye. Jina langu ni Yves Bucyana.
Lakini kwanza ni taarifa habari za dunia. Mimi ni Martha Saranga. Jeshi la polisi nchini Somalia limesema takriban watu 9 wakiwemo maafisa wakuu wa eneo hilo wameuawa katika mashambulizi ya mabomu yaliyotegwa kwenye gari ambayo yanadaiwa kutekelezwa na kundi la wanamgambo wa Kiislamu Al-Shabaab. Milipuko hiyo katika mji wa Beledweyne pia ilijeruhi watu kadhaa na kuharibu majengo. Waandishi wa habari wanasema kuwa shambulio hilo huenda lililenga kulipiza kisasi mauaji ya kiongozi mkuu wa Al-Shabaab ya mwishoni mwa juma. Serikali ya Somalia imesema Abdullah Nadir, ambaye serikali ilitangaza zawadi ya dola milioni 3 kwa atakayefichua alipo, aliuawa katika shambulio la ndege zisizo na rubani. Mwezi uliopita serikali hiyo ilisema Uturuki ilipeleka ndege zisizokuwa na rubani kupambana na makundi ya kijihadi. Kundi la Al-Shabaab hivi karibuni limepoteza maeneo na wapiganaji wengi katika mapambano. Kiongozi mkuu wa kidini nchini Iran ametoa maoni yake ya kwanza kuhusu kifo cha mwanamke wa Kikurdi aliyekuwa chini ya ulinzi wa polisi, akisema kilimsikitisha sana. Ayatollah Ali Khamenei ameendelea kuishutumu Marekani kwa kuchochea maandamano makubwa ya umma yaliyotokana na kifo cha Mahsa Amini. Matamshi ya Ayatollah yanakuja baada ya polisi wa Iran kukabiliana usiku kucha na wanafunzi katika chuo kikuu katika mji mkuu Teheran. Inaaminika kuwa zaidi ya watu 100 wamefariki dunia hadi kufikia sasa katika machafuko yaliyodumu kwa zaidi ya wiki mbili. Mwanasayansi kutoka Sweden Svante Pääbo ndiye mshindi wa tuzo ya Nobel katika tiba mwaka huu. Kamati ya tuzo hiyo imesema alifanikiwa kazi ambayo ilionekana kutowezekana ya kubaini vinasaba vya aina ya binadamu Neanderthal ambao hawakujulikana awali. Akizungumza na BBC alielezea namna alivyopokea taarifa hizi kutoka Sweden.
I was just on the way out to pick up my 10-year-old daughter that had a sleepover with her care.
Nilikuwa njiani kutoka nje ya mlango kumchukua binti yangu mwenye umri wa miaka 10 ambaye alikuwa amelala kwa mama yake.
I was very surprised and overwhelmed.
Nilishangaa sana na kuhemewa. Sikutarajia hili kwa kweli.
I had not expected this.
Yaani nilijua tu.
I mean, I knew I had heard rumors that I had been suggested a few years ago, but I tried to write it off.
Nilikuwa nimesikia uvumi kwamba nilipendekezwa miaka michache iliyopita, lakini nilijaribu kuifuta kichwani kwangu hilo jambo.
Unaendelea kusikiliza habari za dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mamlaka ya Indonesia imemfuta kazi mkuu wa polisi katika mji wa Malang ambako mojawapo ya maafa mabaya kushuhudiwa yametokea katika uwanja wa soka siku ya Jumamosi. Msemaji wa polisi nchini humo amesema Fehli Hidayat ameondolewa kwenye wadhifa wake, lakini hakutoa maelezo kuhusu alivyohusika. Takriban maafisa wengine 9 wa polisi wamesimamishwa kazi. Maafisa wa polisi waliwafyatulia gesi ya kutoa machozi mashabiki waliovamia uwanjani na kusababisha kukanyagana miongoni mwa mashabiki wakati wa kutoka. Maafisa polisi wanaohusika na ulinzi wa uwanja huo pia wanachunguzwa. 32 kati yao walikuwa watoto. Gilang Widya Pramana, rais wa klabu ya Arema FC iliyokuwa ikicheza, amesema atatoa fidia kwa walioathirika katika mkasa huo.
Saya selaku presiden dari Arema FC siap
Mimi kama rais wa RMFC niko tayari kuwajibika kikamilifu kwa mkasa uliotokea Oktoba mosi. Tuko tayari kutoa fidia ya chochote kwa waathirika. Hata hivyo, hatuwezi kurejesha waliokwisha poteza uhai.
itu tidak akan bisa lagi mengembalikan nyawa korban.
Na vikosi vya Tigray vimejiondoa kwenye maeneo ya Amhara walioyadhibiti kwa zaidi ya mwezi mmoja kaskazini mwa Ethiopia. Taarifa iliyosomwa katika televisheni ya jimbo hilo imedai kwamba jeshi limefikia uamuzi huo kwa kuzingatia hali ya sasa ambayo inahitaji mabadiliko ya eneo na mwelekeo Ili kufanikisha mapambano dhidi ya jeshi la pamoja la Ethiopia na washirika wake Eritrea. Serikali ya Ethiopia haijatoa kauli yoyote hadi sasa. Picha za satellite zimeonyesha kujiimarisha kwa jeshi na silaha kuzunguka mpaka wa Ethiopia na Eritrea. Mapigano mapya yalianza mwishoni mwa mwezi Agosti na kutamatisha miezi mitano ya usitishwaji wa mapigano, na licha ya ongezeko la wito wa kusitisha mapigano bado yameendelea kuripotiwa. Hii ni BBC.
Na msikilizaji, taarifa ya habari za dunia imesomwa na Martha Saranga. Nchini Kenya, matangazo ya Dira ya Dunia yanasikika kupitia Gulf Radio. Tanzania tegea sikio kupitia Radio Free Africa, na katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni Radio Muungano Beni. Aidha, kwa moja kwa moja kwenye mtandao wetu bbcswahili.com na Facebook BBC Swahili, ambako unaweza kutuachia maoni yako msikilizaji. Tukipata fursa bila shaka tutayasoma kadri muda unavyosonga katika matangazo haya ya Dira ya Dunia. Karibu tena, mimi ni Caro Robi na mwenzangu ni Skola Kisanga akiwa kule Dar es Salaam.
Nam, shukran Caro Robi. Msikilizaji, tuliokuandalia jioni ya leo tunaanzia huko Somalia ambapo mamlaka nchini humo zinasema kwa makamanda wa ngazi ya juu wa kundi la waasi la Al-Shabaab ameuawa kusini mwa nchi hiyo. Wizara ya habari ilitangaza kwamba Abdullahi Nadri alifariki wakati wa operesheni ya kupambana na uasi iliyofanywa na vikosi vya usalama vya Somalia na washirika wa kimataifa. Kundi hilo la kijihadi hivi karibuni limepoteza wapiganaji kadhaa katika maeneo makubwa kufuatia shinikizo kali la kijeshi. Mwandishi wa BBC Emmanuel Igunza anaripoti kutoka Nairobi.
Shambulio la leo la Al-Shabaab ni la hivi punde nchini Somalia ambako kumekuwa na makabiliano makali katika miezi za hivi karibuni kati ya wapiganaji wa Al-Shabaab, vikosi vya Muungano wa Afrika AU na vile vya serikali ya Somalia. Katika tukio la leo katika eneo la Beledweyne, magari mawili yaliyokuwa yamejaa vilipuzi yanadaiwa kwamba yalielekea katika jengo moja la serikali na kulipuliwa katika lango. Watu kadhaa walifariki na wengine wengi kujeruhiwa, huku kukiendelea kusikika milio ya risasi katika eneo hili. Baadhi ya wale ambao walifariki ni waziri wa afya wa eneo hili la Beledweyne. Kundi la Al-Shabaab limesema kwamba lilihusika katika shambulio hili. Hata hivyo, kundi la Al-Shabaab limepata pigo kubwa katika siku za hivi punde na wakiwa wamefurushwa kutoka katika baadhi ya maeneo ambayo wamekuwa wakidhibiti kufuatia operesheni kali ambayo imekuwa ikiendelea katika nchi hiyo, hasa katika maeneo ambayo kwa miaka mingi yamekuwa yakidhibitiwa na kundi hili linalohusiana na Al-Qaeda. Kundi la Al-Shabaab pia limepata pigo kubwa baada ya kuuawa kwa kamanda wake mmoja Abdullahi Nadir ama Sheikh Nadir katika kusini mwa Somalia siku ya Jumamosi. Serikali inasema kwamba aliuawa kutokana na operesheni iliyokuwa ikiendelea kati ya vikosi vya serikali na vile vile vikijumuisha vile vya kimataifa. Inadaiwa kwamba aliuawa katika shambulio hilo ambalo lilitekelezwa na ndege ya kivita isiyokuwa na rubani, lakini hadi kufikia sasa taarifa hizi kuhusu hasa alivyofariki hazijabainishwa. Lakini tunafahamu kwamba Marekani imekuwa ikiisaidia nchi ya Somalia kutekeleza mashambulizi ya angani dhidi ya kundi hili la Al-Shabaab ambalo limekuwa likitekeleza vita vya wanamgambo kwa takriban miaka 15 sasa nchini Somalia. Abdullahi Nadir alikuwa ni kiongozi wa ngazi ya juu katika kundi hili la Al-Shabaab na wakati mmoja amedaiwa kwamba huenda akamrithi kiongozi wa sasa wa Al-Shabaab. Vikosi vya serikali na vile vya Muungano wa Afrika AU vimekuwa vikiendeleza operesheni kali ambayo imeweza kuwatawanya kundi hili la Al-Shabaab, lakini mashambulio bado katika maeneo mengi ya nchi ya Somalia, hasa katika maeneo ya kati na yale ya kusini yameendelea. Emmanuel Igunza, BBC, Nairobi.
Na msikilizaji, na tukiachana na hayo ya Somalia, sasa tunaelekea Tanzania ambako Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amewapisha mawaziri aliowateua katika mabadiliko madogo ya baraza la mawaziri nchini humo. Mabadiliko hayo ya mawaziri yamegusa wizara nyeti ambazo ni Wizara ya Ulinzi na Wizara ya Mambo ya Nje, jambo ambalo halikutarajiwa kuwa ni miongoni mwa wizara zenye mjadala katika utendaji wake. Mara baada ya kuwapisha mawaziri hao, Rais Samia amewaelekeza kile wanachopaswa kukitekeleza katika nafasi zao kwa mujibu wa katiba.
Kujua mipaka kwamba nchi hii ina mamlaka na mamlaka uliowekewa ina ukomo wake. Sasa kujua mipaka yenu wakati mnafanya kazi, kwenda juu lakini pia kushuka chini, lazima mjue. La tatu ni siri. Aidha siri imesemwa kwenye Baraza la Mapinduzi, aidha umeitwa ukaelezwa, hiyo ni siri. Na unapotaka kuisema au kuifanyia kazi, ujue jinsi ya kuitumia hiyo siri kufanya kazi. Linaloamuliwa na serikali, wewe kama waziri ni lako, na unatakiwa ulibebe ukalifanyie kazi kwa misingi ile ulioelekezwa. Huwezi kusema nimeelekezwa hivi, mimi sikutaka hivi, lakini imebidi nifanye hivi kwa sababu nimeelekezwa. Huwezi kujitoa.
Aidha, Rais Samia amedokeza baadhi ya sababu za kuwateua baadhi ya mawaziri wakiwemo waliowahi kuhudumu katika nafasi za waziri katika awamu iliyopita.
Kwa kuaminiwa, nianze na Mheshimiwa Angela, si mgeni kwenye kazi hii, ulishafanya sana na kipindi ambacho ulikuwa nje umejifunza mengi, na nimeona sasa tayari urudi unisaidie. TAMISEMI ni ile ile ulioiacha, kuna mambo
Zao mpya na hata wengine kuhusu katiba, siri na mipaka ya kazi inatoa taswira gani? Awali nimezungumza na mhariri wa BBC Florian Kaijage ambaye alikuwa akifuatilia taarifa hiyo.
Haya ni masuala ya msingi ambayo yapo kwenye kiapo, ni muhtasari wa kiapo. Unaweza ukasema ni kukumbusha kwamba katika masuala ya msingi huwezi ukaapa kisha ukafanya vile ambavyo wewe ungependelea kufanya. Masuala yote ambayo yanazungumzwa, iwe ni siri, iwe ni uwajibikaji wa pamoja, mipaka ya madaraka. Lakini jambo moja ambalo pengine lilikuwa halijazoeleka sana, anaposema kwamba mkumbuke kwamba Jamhuri ya Muungano ina pande mbili, ni jambo ambalo pengine inatupa taswira kwamba wapo mawaziri kwa namna moja ama ya pili, yawezekana ujisahau au uona kwamba pengine upande mwingine wa muungano pengine si pahali pa kutoa uzito kwa namna ambavyo inastahili kwa mujibu wa katiba. Kuna uwezekano mkubwa, hii ni moja ya sababu, vile vitu ambavyo amevizungumza ni moja ya sababu ya kufanya mabadiliko, na hasa kwa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki ambako kumefanyika mabadiliko ambayo kimsingi yalikuwa hayakutarajiwa ya kumwondoa Balozi Mulamula, japo rais hajataja jina wala kusema kama ndio sababu zenyewe, lakini kwa maana ya mazungumzo yake hiyo inatupa mwavuli wa kusema kwamba picha kamili kwamba hii ndiyo sababu, unaweza kuelewa kwa maana ya tafsiri.
Naam. Florian, sasa hebu tuwatazame mawaziri hawa wapya ambao tunajua Stergomena Tax amekuwepo kwenye baraza la mawaziri, sasa anatoka wizara ya ulinzi anaenda wizara ya mambo ya nje. Lakini tumwangalie Bashungwa ambaye amekuwepo, anakwenda sasa kwenda kwenye wizara ya ulinzi. Angela Kairuki alikuwepo serikali iliyopita na sasa anarudi kwenda kwenye wizara hii ya TAMISEMI. Tukiwatazama kwa ujumla wake, pengine tunawaangaliaje?
Dr. Stergomena Tax unaweza ukasema pengine amepelekwa eneo ambalo amelizoea zaidi na amelimudu vyema zaidi ukilinganisha na kule ambako alikokuwa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, ukizingatia kwamba amehudumu katika SADC kwa miaka zaidi ya 4 akiwa katibu mtendaji na kuratibu shughuli zote za kiutendaji za SADC kwa maana ya Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika. Wakati wa utawala wa Rais Jakaya Mrisho Kikwete alikuwa katibu mkuu wa Wizara ya Afrika Mashariki, wakati huo ikiwa peke yake nje ya Wizara ya Mambo ya Nje. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana uzoefu mkubwa katika maeneo ya kimataifa, diplomasia, na maana yake anakwenda kuongoza sasa, pamoja na mambo mengine anakwenda kuwaongoza mabalozi. Kwa upande wa Bashungwa anakwenda eneo ambalo ni nyeti, lakini ambalo lina itifaki kubwa ya kijeshi zaidi kuliko itifaki ya kiraia. Kwa hiyo anajitahidi, anapaswa kujifunza katika eneo hilo. Utakumbuka mbadilishwa viwanda, baadaye akapelekwa michezo, TAMISEMI, na sasa anapelekwa ulinzi. Amekuwa akibadilishwa, hajapata nafasi pengine nzuri ya kuzoea eneo moja na kuweza kulisoma vizuri. Hiyo itamfanya ajitahidi sana kujifunza itifaki ya kijeshi ambayo ni tofauti sana na itifaki ya kiraia, na pengine baada ya muda anaweza akazoea. Kwa upande wa Kairuki ni mzoefu serikalini, alikuwa management ya utumishi wa umma wakati ule wa kipindi cha miaka 5 ya Rais Magufuli. Sasa anaingia, ni mwanasheria tunamfahamu, lakini eneo la TAMISEMI lina changamoto zake. Pengine kwa kutumia uzoefu aliokuwa nao katika management ya utumishi ya umma anaweza akautumia huo kupata ufanisi katika eneo hili la TAMISEMI.
Na tuangalie sasa, mbali na uzoefu waliokuwa nao, wanakabiliwa na kibarua gani sasa ikiwa tayari leo wamekula kiapo kuanza rasmi majukumu waliokabidhiwa?
Kila wizara ina changamoto zake. TAMISEMI yenyewe ni ule upana wake na fedha zake. Mtu wa TAMISEMI Angela Kairuki ana kazi hiyo kubwa. Kwa upande wa jeshini inafahamika nidhamu ya jeshi na pengine waziri anaratibu, lakini shughuli nyingi ni za jeshi. Ni nyeti, anabakia kuwa raia ambaye anaratibu kati ya jeshi na serikali, na kwa mantiki hiyo unaweza kukuta kwamba mzigo unakuwa si mkubwa sana kwa waziri. Kwa mambo ya nje ni taswira ya nchi kimataifa. Dr. Tax anafahamika kwa uzoefu wake, kwa hiyo pengine inawezekana asipate tabu sana kama ambavyo angeingia mtu ambaye ana uzoefu, pengine kwa kuzingatia yale ambayo rais anazungumza kama mwongozo wa uongozi wa nchi, lakini kitaaluma na kiutendaji anakuwa hana shida, ni kama samaki pengine kumtupa majini.
Ni saa 1 kasorobo saa za Afrika Mashariki, saa 12 kasorobo saa za Afrika ya Kati. Taarifa kuu katika Dira ya Dunia leo jioni. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amewapisha mawaziri aliowateua katika mabadiliko madogo ya baraza la mawaziri nchini humo. Bunge la Urusi limeidhinisha mswada unaotambua kujitenga kwa maeneo manne ya Ukraine na kuwa sehemu ya Urusi. Wachambuzi wana mtizamo gani?
Ni vitu ambavyo vilikuwa vikitarajiwa, ni vitu ambavyo viliandaliwa kama ni mpango maalum wa Putin. Hivi sasa matokeo yake yametokezea kama vile ilivyotarajiwa.
Na mawaziri wa mazingira kutoka zaidi ya nchi 50 wanakutana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kujadili athari za mabadiliko ya tabia nchi. Hii ni BBC.
Na karibu tena msikilizaji, ikiwa ndo mwanzo unajiunga nasi na kukumbusha matangazo haya ni ya moja kwa moja ya Dira ya Dunia kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya BBC. Unaweza kuyapokea matangazo yako kupitia ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili, lakini pia katika mtandao wetu bbcswahili.com. Mimi ni Skola Kisanga, niko hapa Dar es Salaam na mwenzangu kule Nairobi ni Caro Robi. Daktari Mohamed Al Hafidh, raia wa Tanzania aliyefariki siku ya Jumamosi kutokana na ugonjwa wa Ebola Sudan, wilaya kati ya Mubende, amezikwa nchini Uganda kwa ushirikiano wa serikali ya Tanzania pamoja na Uganda, huku madaktari wengine waliopata maambukizi wakiendelea kutibiwa katika hospitali ya rufaa magharibi mwa Uganda, akiwemo daktari mwingine raia wa Tanzania. Mwandishi wetu Isaac Mumena kutoka Uganda na taarifa hii.
Marehemu Daktari Mohamed Ali Hafidh, raia wa Tanzania, alikuwa mwanafunzi wa chuo kikuu cha Kampala International akichukua shahada ya uzamili katika hospitali ya wilaya ya kati ya Mubende. Kwa mujibu wa Wizara ya Afya ya Uganda, yeye na madaktari wengine wanafunzi walifanya matibabu kwa mgonjwa ambaye alifariki akiwa na dalili za Ebola, na baadaye sampuli za vipimo kuchukuliwa maabara kuu Entebbe waligundua alikuwa na maambukizi ya Ebola. Balozi wa Tanzania nchini Uganda, Daktari Azizi Mlima, anaelezea mazishi ya marehemu na jinsi alivyopata maambukizi.
Kilichotokea ni kwamba wakati wakiwa katika wamepangiwa kwenda kutibu na kufanya mafunzo katika hospitali ya Mubende, kulikuwa na wagonjwa ambao waliwahudumia, walitoa huduma za kitabibu, lakini baadaye hao wagonjwa wakaja wakatambulika kwamba wana ugonjwa wa Ebola, na yeye baadaye akaja akafikia hatua ya kuwa na dalili za magonjwa ya Ebola. Alipopima akakutwa ameambukizwa. Baadaye Dr. Mohamed Ali Hafidh akaanza na yeye kuwa mgonjwa, kwa hiyo ikabidi ahamishwe kutoka hospitali ya Mubende kwenda Fort Portal ambayo ni hospitali ya rufaa, lakini kwa bahati mbaya Mwenyezi Mungu akaamua kumchukua, na tulifanya utaratibu kati serikali ya Tanzania na Uganda kuwasiliana na familia, na ikatoka ridhaa kwamba huyu ndugu yetu azikwe huku huku. Hivyo ndugu na familia waliweza kushiriki mazishi yake kwa kupitia njia ya mtandao, kwa sababu tuliomba jambo hilo lifanyike ambalo sio utaratibu wa kawaida.
Katibu mkuu wa chama cha madaktari nchini Uganda, Daktari Luswata, amefahamisha BBC kuna madaktari wengine wanaendelea kupata matibabu kwenye hospitali ya rufaa, akiwemo daktari mwingine kutoka nchini Tanzania.
One of them is Ugandan, then one is Tanzanian.
Mmoja ni raia wa Uganda na mwingine ni raia wa Tanzania. Hao ndio madaktari wawili ambao ni wagonjwa wako katika hospitali ya rufaa ya Fort Portal.
But now they are not so bad,
Kwa sasa hali yao si mbaya sana, isipokuwa daktari mmoja wa Uganda ndiyo hali yake sio nzuri.
The one who is not in a very bad shape right now is the intern called Kunsa.
Balozi wa Tanzania nchini Uganda anasema kuna Watanzania wengine madaktari ambao walikuwa karibu na marehemu.
Kwa upande wa Tanzania, Mubende walikuwa watatu ambao walikuwa wameenda katika mafunzo hayo, na hao wengine wawili wapo katika uangalizi isolation, kwa ajili ya kuweza kujiridhisha kwamba hali zao na hawana hali ambayo ni hatarishi kwa jamii iliyo inawazunguka, lakini na hata kwa wao wenyewe. Hivyo wanaendelea kupata huduma na wako Fort Portal.
Rais wa chama cha madaktari nchini Uganda, Daktari Samuel Orendo, ametoa ushauri kwa Wizara ya Afya madaktari wanafunzi waondolewe kwa muda katika hospitali za wilaya zilizo na maambukizi ya Ebola.
The medical interns who are deployed at Mubende Regional Referral Hospital are
Madaktari wanafunzi ambao wanafanya kazi katika hospitali mbalimbali za rufaa hawana utaalamu wa kutosha na wanahofu baada ya kifo cha mwenzao kutokana na Ebola.
after their colleagues in addition to the inadequate. So we recommend as the Uganda Medical Association, where these negatively tested interns can be redeployed would be very crucial.
Sisi chama cha madaktari nchini Uganda tunatoa ushauri madaktari wanafunzi ambao hawana maambukizi kuhamishwa kwa muda kutoka katika hospitali za rufaa kuliko na maambukizi ya Ebola.
Would be very crucial at such a time.
Kesi za wagonjwa wa Ebola zimeongezeka kufuatana na ripoti iliyotolewa leo na Wizara ya Afya kwa masaa 24. Wagonjwa wapya wawili wamethibitishwa wilaya ya Kasanda na Mubende na kufikia 43. Hakuna mgonjwa aliyefariki siku ya leo, bado ni vifo vya wagonjwa 9 na watu 882 wanafuatiliwa waliotangamana na wagonjwa na kati yao 24 wametengwa. Isaac Mena, Dira ya Dunia, BBC, Kampala.
Na msikilizaji, na kiongozi wa kijeshi aliondolewa madarakani nchini Burkina Faso ameondoka nchini humo na sasa yuko Togo. Paul Henri Damiba ambaye alikuwa madarakani kwa miezi 8 alijiuzulu rasmi Jumapili, siku mbili tu baada ya kuondolewa madarakani na kundi pinzani la jeshi. Ujumbe kutoka shirika la kikanda la Afrika Magharibi ECOWAS unatarajiwa kuwasili Ouagadougou hii leo kujaribu kusaidia kurejesha utulivu kufuatia mapinduzi hayo ya pili ya nchi hiyo mwaka huu. Jamhuri mwa Vyombo ametuandalia taarifa hii.
Kutokana na kuendelea kwa hali ya wasiwasi kufuatia mapinduzi mengine tena yaliyofanyika hapo juzi nchini Burkina Faso, imebidi msemaji wa kundi hilo la wanajeshi walionyakua madaraka, Kapteni Faruk Azaria Sogo, kutoa nasaha hii.
Nous tenons à informer la population de la situation
Tungependa kuwaeleza raia wote kwamba sasa hali inatulia na mambo polepole yanarudi katika hali ya kawaida.
que les choses sont en train de rentrer. Nous vous invitons donc à vaquer librement à vos occupations et à vous départir de tout acte de violence et de vandalisme qui pourrait entacher les efforts consentis depuis la nuit du 30 septembre 2022, notamment ceux qui pourraient perpétrés depuis la nuit du 30 septembre 2022, notamment pourraient perpétrés contre l'ambassade de France ou la base militaire française.
Tunawahakikishia mnaweza kuendelea na shughuli zenu kama kawaida bila wasiwasi, lakini pia msijihusishe kamwe na vitendo vya uvunjifu wa amani kama uporaji na vurugu. Vitendo kama hivyo vitatuharibia malengo na harakati zetu za tangu usiku wa Septemba tarehe 30 mwaka huu. Pia mashambulizi dhidi ya ubalozi wa Ufaransa na kambi za kijeshi huko Kamboinsin yakome kabisa.
Tayari wapatanishi katika mzozo huo wa Burkina Faso wameshawasilisha ujumbe kwamba kiongozi aliyeng'olewa madarakani katika mapinduzi hayo mapya, Lieutenant Kanali Paul Henri Damiba, amekubali kujiuzulu rasmi. Hata hivyo, wapatanishi hao wanaojumuisha viongozi wa kidini na kitamaduni wanasema Lieutenant Kanali Damiba ametoa masharti yake kabla, ikiwemo hakikisho la kudumishwa usalama wake na kuanzishwa kwa mchakato wa mazungumzo ya kitaifa kuhusu mustakabali wa taifa hilo. Inaarifiwa kiongozi wa mapinduzi haya mapya, Kapteni Ibrahim Traore, kwa upande wake amekubali masharti hayo ya Damiba. Msemaji wa kambi hiyo inayoendesha mapinduzi haya, Faruk Azaria Sogo, ameongeza kusema ifahamike kwamba Kapteni Ibrahim Traore ameshashika hatamu za uongozi.
Considérant la suspension de la Constitution, considérant la dissolution de la Charte, président du mouvement patriotique pour la sauvegarde et la restauration, le capitaine Ibrahim Traoré est chargé de l'expédition des affaires courantes de l'État jusqu'à la prestation de serment président du Faso désigné par les forces de la nation.
Kutokana na kuwa matumizi ya katiba yetu yamesimamishwa kwa muda na kwamba makubaliano ya kilichokuwa kipindi cha mpito yamefutiliwa mbali, ningependa kukariri kwamba rais wa kundi letu la kizalendo linaloleta mageuzi haya, Kapteni Ibrahim Traore, ndiye anayeshika hatamu za uongozi hadi pale rais mpya wa Burkina Faso atakapoapishwa baada ya kuteuliwa na jeshi letu.
De l'expédition des affaires courantes de l'État jusqu'à la prestation de serment président du Faso désigné par les forces vives de la nation.
Akizungumza na maafisa kadhaa wa ngazi ya juu serikalini, Kapteni Ibrahim Traore amewakumbusha kuwa hali ingali tete na kuwahimiza kwamba kuna haja ya haraka ya kufanyika marekebisho ya masuala msingi.
Il faut vraiment changer le rythme. Il faut changer le rythme, il faut aller vite.
Kuna haja ya kuharakisha mambo, maamuzi, utendaji na marekebisho yanahitajika tena kwa haraka.
Tout le pays, c'est de l'urgence. Donc chacun à son niveau doit pouvoir aller plus vite et abandonner les lourdeurs administratives inutiles.
Nchi nzima iko katika hali ya dharura. Kila mtu hasa katika ngazi hii ya mamlaka anahitaji kuongeza kasi katika utendaji wa kile kinachostahiki na kuondokana na urasimu mwingi.
Je ne pourrais même pas citer tel point, tel point, tel point où il faut là.
Hapa Burkina Faso kila kitu kinatakiwa kufanyika kwa dharura na kwa haraka, iwe ni katika sekta ya usalama, afya, masuala ya kijamii, miundombinu na kadhalika.
Je ne pourrais même pas citer tel point, tel point, tel point où il faut être rapide. Sur tous les points. Au Burkina, tout est urgent. De la sécurité à la défense, à la santé, l'action sociale, à l'infrastructure, tout est urgent.
Kila kitu kinahitajika tena kwa dharura. Kwa hiyo hapa tunahitaji kufanya kazi kwa mwendo kasi.
On va devoir aller vite.
Jeshi la Burkina Faso nalo limetoa hakikisho la kumuunga mkono kiongozi Ibrahim Traore. Haya ni mapinduzi ya pili nchini Burkina Faso mwaka huu. Katika visa vyote viwili, hali mbaya ya kiusalama na kushindwa kukabiliana na uasi wa kigaidi nchini humo ndio sababu kuu iliyotolewa ya mfululizo wa mapinduzi haya. Umoja wa Afrika umetaka kurejeshwa kwa uongozi wa kikatiba ifikapo Julai 2023, ukikubaliana na Jumuiya ya Ukanda wa Afrika Magharibi ECOWAS kwamba kuondolewa madarakani kwa kiongozi Lieutenant Kanali Damiba kulikuwa kinyume cha katiba.
Naam, ni ripoti yake Jamhuri mwa Vyombo kuhusiana na hali ya kisiasa huko Burkina Faso. Isaya Sambo mpenda amani, msikilizaji wetu huyu kutoka Tanzania, anasema huduma kwa waliokutwa na Ebola iendane na kuchukua tahadhari za usalama wa wahudumu wa afya kwa kuwapatia vifaa tiba salama zaidi na elimu wezeshi pia. Naye Maseri Junior Ruben akiwa kule Mbezi, Dar es Salaam, Tanzania, anasema anawapata mubashara akiwa Ibadani kwa Mwamposa. Asante sana kwa kuwa nasi. Baraka Mugisho Patrick naye anasema yuko bondeni mwa mto Ruzizi, Kivu Kusini huko Uvira, anasema anawapata mubashara vizuri sana. Kumbuka msikilizaji, unaweza kuyasikiliza matangazo haya kupitia mtandao wetu bbcswahili.com. Ukifika hapo pale kwenye sehemu iliyoandikwa vipindi vya redio unabonyeza hapo, alafu unatafuta Dira ya Dunia, utaona hapo maandishi mekundu moja kwa moja, unaweza kuyasikiliza hapo. Utuie radhi, matangazo yetu katika ukurasa wa Facebook kidogo yamekuwa na mushkili, lakini yanashughulikiwa.
Na sasa moja kwa moja tunakwenda viwanjani bwana. Ama hutaki leo kusikia habari za spoti?
Muhimu.
Na msikilizaji, tunakwenda kuungana na mwenzetu Ive Bucha na tuambie katika michezo leo kuna nini?
Na mchezaji wa Manchester City Erling Haaland amekuwa mchezaji wa kwanza kufunga hat-trick tatu mfululizo za ligi kuu ya Premier, huku Manchester United ikifedheheshwa kwenye mchezo huo uliopigwa kwenye uwanja wa Etihad. Mwanzo mzuri wa Haaland hadi msimu huu uliendelea huku akifunga mabao 17 katika mechi 10 tangu kuhama kwake kutoka Borussia Dortmund, huku Phil Foden naye akifunga mabao matatu kwa City walipopunguza mwanya kati yao na Arsenal hadi pointi 1. Hat-trick zilizomweka Haaland kwenye vitabu vya rekodi katika soka ni aliyopiga nyumbani kwa Nottingham Forest na Crystal Palace na hat-trick ya jana dhidi ya Manchester United. Meneja wa Manchester United Erik ten Hag alisema kulikuwa na hali ya kutokuwa na imani kwa timu yake katika kushindwa 6-3 na wapinzani wao Manchester City. Zaidi na Mariam Dodo Abdallah.
Licha ya kushinda mechi zao nne za awali za Premier League, United ilichapwa vikali na City na kufungwa mabao 4-0 hadi mapumziko. Erling Haaland na Phil Foden walifunga hat-trick kwa City, huku Anthony Martial na Antony wakiifungia United. Usipoamini ukiwa uwanjani huwezi kushinda mechi, alisema Ten Hag. Ni rahisi sana, ni ukosefu wa imani, hilo halikubaliki. Erik ten Hag aliongeza kusema, kwangu ilikuwa mshangao. Hatukuwa kwenye miguu yetu ya mbele, hatukuwa wajasiri kwenye mpira na kulikuwa na nafasi za kucheza, lakini hatukuwa na ujasiri wa kutosha. Kwa wakati huu siwezi kufikiria chanya. Tunawaangusha mashabiki wetu, tunajiangusha na tumesikitishwa sana. Ni mchakato, ni mchezo mmoja. Labda dhidi ya timu nyingine matatizo yasingekuja, lakini dhidi ya Manchester City lazima matatizo yatakuja, alisema Ten Hag.
Wachambuzi wengi wa soka Ulaya wanamuona Haaland kuwa ni mchanganyiko wa Cristiano Ronaldo, Zlatan Ibrahimovic na nyota wengine wengi. Kipa wa zamani wa United na City Peter Schmeichel aliambia BBC Radio 5 Live kuwa unaweza kuona wachezaji tofauti ndani ya Haaland na anafanana na washambuliaji wakuu wote wakiwekwa pamoja. Lakini wachambuzi wa nyumbani wanamwonaje? Abdul Jabbar Romario yuko mjini Kigali.
Katika mechi tatu amefunga hat-trick tatu mfululizo, amevunja rekodi ya wachezaji kama Nistelrooy, wengine kama Aguero na wengine ambao walicheza zaidi ya mechi 50 kufunga hat-trick. Yeye katika mechi tatu mfululizo ndipo anaanza ligi, ameanza kufunga hat-trick. Ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kufunga akiwa kwenye
Sauti ya Afrika, Afrika, Afrika.